Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, je, kuna fadhila gani kufunga mwezi wa Shaaban?
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab: ma min ibadatin illa wa fiha fadlun adhim, hakuna ibada yoyote isipokuwa ndani yake kuna fadhila kubwa. Famin fadli siyami Sha'bana ma jaa fi lhadithi sahihi an Usama bni Zaid radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam lima arak, au fi riwaya lam araka tasum min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana, qala dhaka shahrun yaghfulu anhu an-nasu baina Rajabi au baina Rajaba wa Ramadhana, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun. Hadha alhadithu rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wan-Nasa'i kadhalika fi sunanihi. Katika hadithi ya sahaba Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu au anhuma, yeye na mzee wake vile vile wote masahaba, Usama bin Zaid bin Thabit anasema, nilisema kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sijapata kukuona ukifunga sana katika mwezi au katika miezi isipokuwa sana unafunga mwezi huu wa Shaaban. Kwa nini ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, huo ni mwezi ambao wameghafilika nao watu. Mwezi huo uko kati ya Rajab na Ramadhan. Baada ya Rajab inakuja Shaaban, baada ya Shaaban Ramadhan. Kwa hivyo baina ya Rajab na Ramadhan uko mwezi huu wa Shaaban, na mwezi huo ndio mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, ila rabbil alamin, matendo na amali njema za mwaka mzima hupandishwa kupelekwa ripoti yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi ninapenda mimi amali zangu zipandishwe huko hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa hivyo bila shaka kuna fadhila kubwa katika hilo. Na maulama wanatuambia kwamba rafu'ul amali fihi ay a'malul ami jumlatan, kwamba matendo hayo kupandishwa huko juu au huko katika eneo au katika daraja, basi huko ni kupandishwa matendo ya mwaka mzima kwa ujumla wake. Si matendo ya kila siku au ya kila wiki, ni kwa ujumla ya matendo yote ya mwaka mzima. Kwa hivyo mwaka huo au mwezi huo ni mwezi ambao una kheri, ni vizuri sana kuufunga. Wallahu a'lam.